Katika episodi ya 6, kumbuka kwamba Mwamba alifanikiwa kurudi katika mwaka 1997 ambapo jengo la usalama wa taifa lilikuwa tofauti kidogo. Lakini ghafla bin vua akajitokeza mlinzi na moja kwa moja akawa anamuuliza jamaa kwamba wewe ni nani? Jamaa akataka kujitambulisha, lakini akagundua kwamba huyu mlinzi hatoweza kumuelewa kabisa. Akaamua kutelepoti na moja kwa moja akaingia ndani ya jengo la usalama wa taifa. Na alipokuwa ameingia ndani akitazama muda inaonyesha kwamba ni saa 2 na dakika 41, na ndani ya dakika 12 mbele inaonekana kwamba babake ndo atakupa anauliwa. Yani amerudi katika muda ambao ile siku ambayo baba yake alikuwa anakwenda kuuliwa. Lakini ghafla tu akasikia kuna kelele fulani, ikabidi kujificha na kuanza kuchungulia. Na mara ghafla akamwona baba yake akiwa anatoka katika chumba, ikabidi kuingia ndani ya hicho chumba ambacho baba yake alikuwa anatokea. Lakini alipoingia anajiona yeye alipokuwa mdogo, na akajiambia kwamba hebu tulia kwanza, usipige kelele. Kisha akawa anachungulia baba yake alikuwa anaelekea wapi. Mara ghafla tu akamwona yule mwanamke wa miujiza akiwa ameweza kumzimisha daktari mmoja, na kumbe baba yake mzazi ndio akawa ameenda kwenda kumtazama yule daktari aliyekuwa ameweza kuzimishwa. Baba yake mzazi na Mwamba Seyang akabidi kuchukua simu ya dharura na kuanza kuwasiliana na watu wa kusema kwamba kuna mtu amevamia hapa ndani na kuweza kumzimisha daktari. Moja kwa moja, kumbe mbele yake alikuwa yule mwanamke wa miujiza, alikuwa busy tu kuoperate katika kompyuta. Hasa Mwamba Seyang akabidi kuanza kumtazama sasa yule daktari aliyekuwa ameangushwa chini. Kuja kutazama na gundua kwamba huyu daktari anaonekana kama yeye, yani kiufupi ni kwamba alikuwa ameuliwa ni yeye mwenyewe. Sasa mwanamke wa miujiza yuko busy na shughuli zake za kuhakikisha kwamba anarejesha hali ya hewa ibakie kawaida kabisa, kwa sababu ile mionzi mikali ya jua ilikuwa inakwenda kuharibu dunia. Mwisho wa siku baba yake na Mwamba akaanza kumtingatinga, ikabidi kumsukumiza pembeni. Na mwanamke huyu akiwa katika hatua za mwishoni kabisa, ghafla tu babake na Mwamba Seyang tena akazidi kumvamia na kumshambulia. Ikabidi bidada sasa kuweza kumshambulia vibaya, na mwisho wa siku akafanikiwa kuweza kumwangamiza baba yake na Mwamba Seyang. Hasa Mwamba mbadala wa kumsaidia baba yake akajikuta anashangaa tu matukio yalivyokuwa yanaweza kuendelea. Kwa wakati huo huo, ghafla tu akajitokeza yule kiongozi wa ulinzi akiwa ameambatana na Mwamba Seyang mdogo. Bwana mdogo Seyang aliweza kushuhudia tukio zima la namna ambavyo babake aliweza kuuliwa. Kisha yule mwanamke akakamilisha programu yake nzima na kuweza kurejesha mfumo kabisa katika mpangilio wake. Kwa hiyo mionzi ya jua haitoweza kuishambulia kabisa dunia. Kisha akachukua kile kifaa chake cha kuteleport. Mwamba ikabidi kujirudisha tena nyuma kwenye wakati uliopita ili aweze sasa kumsaidia baba yake. Lakini wakati huu mwanamke anaingia tu, yeye akamtime na kujisimamisha mlangoni. Kisha akasema kwamba kitambulisho changu ni hichi hapa, wewe ni nani na unaingia hapa kama nani? Lakini huyu mwanamke hakuongea kitu chochote na huyu jamaa, akapitiza moja kwa moja katika mitambo na akaanza kurekebisha mfumo mzima wa kuzuia mionzi ya jua isiweze kuathiri dunia. Hasa wakati huu babake hajaingia hapa, kwa maana babake yuko busy kumhudumia yule mgonjwa ambaye ameanguka kule chini. Kwa kabla hajaingia ndani ya kichumba, akaanza kumuuliza bidada kwamba ni kwa nini unaua watu wasiokuwa na hatia. Bidada ghafla tu akaweza kusimamisha shughuli yake. Bidada akamgeukia Mwamba akamtazama we, akasema kwamba hivi ni nani ambaye nimeweza kumuua, niambie. Mwamba akamwambia bidada kwamba unamuua baba yangu, baba yangu siku ya leo utakwenda kumuua. Ikabidi huyu mwanamke aulize wewe ni nani na unatokea wapi, niambie. Na akamfungukia wazi bidada akamwambia kwamba wewe ndio uliyeweza kumuua baba yangu, nimerudi katika miaka ya nyuma ili kuja kukuzuia usiweze kumuua baba yangu kabisa. Hasa kumbe bana, jamaa alikuwa amechelewa. Kumbe babake alihisia kabisa alikuwa ni yule daktari aliyokuwa amelala chini. Kwa huyu ambaye alikuwa amemchukua hakuwa baba yake, wala yule alikuwa anashinda naye sio baba yake, bali babake alikuwa ni yule daktari ambaye alikuwa anafanana naye sana usoni. Na jamaa akamweleza huyu mwanamke kwamba wewe umeweza kumuua babangu ili uweze kutumia kitambulisho chake uweze kuingia huku ndani. Huyu mwanamke ndo akaanza kuvuta hisia. Hapa ndo bidada akaja kugundua kwamba kumbe ina maana huyu jamaa naye atakuwa ni time traveler kama ambavyo mimi nasafiri katika muda. Akasema kwamba ina maana wewe nimemuua babako. Akasema unaenda kumuua babangu si muda si mrefu, ila nimekuzuia. Huyu mwanamke kuyasikia maneno yale mpaka alishiwa nguvu, mpaka akajikuta anaanguka chini, na Mwamba akawa anamuelekeza minya button, minya button, minya button. Kisha Mwamba akawa na minya button zile zile ambazo anaelekezwa na bidada ili kuweza kutengeneza ule uzio mkubwa. Lakini hata kabla yule mwanamke hajamalizia kuzitaja zile kodi, ghafla tu akawa amevanish ama amepotea kama mayoweyowe hivi. Mwamba alipambana sana, andika kila kitu kuikomandi ile kompyuta angalau aweze kuzuia lile tukio, lakini aligundua kwamba mambo hayawezekaniki kabisa. Mwisho wa siku hata mwenyewe akawa amepotea na kujikuta amerudi katika dunia ya sasa hivi. Lakini chumbani kwake kulikuwa tofauti sana na alivyokuwa amekuacha. Lakini pia alienda kutembelea lile jengo ambalo alikuwa anafanyia kazi, akagundua kwamba lile jengo halipo. Hasa kiuhalisia ni kwamba mionzi ilifanikiwa kuweza kuizuru dunia, kwa hiyo ameweza kubadilisha hatima. Mwisho wa siku watu wanatembea wakiwa wamevalia maski nyingi sana usoni mwao, lakini hali ya dunia ilikuwa ni mbaya sana. Mwamba hajakaa vizuri, anagundua kwamba jua ni kali mpaka ngozi yake ikaanza kuungua. Akabidi kusafiri moja kwa moja mpaka mwaka 2005 katika kiwanda ambacho mama yake alikuwa anafanyia, lakini akaambiwa kwamba hakuna mtu ambaye anafanyia katika kiwanda hichi, afu jina lake ndio hilo. Akaja kugundua kwamba kumbe katika mwaka 2005 baada ya kubadilisha hatima, mamake wala alikuwa afanyii katika kiwanda hiki. Sasa mamake yuko wapi? Mwamba akataka sasa kubadilisha kipindi, arudi katika kipindi kingine tofauti ili aweze kukutana na mamake, lakini ghafla tu akawa anasikia kuna alamu inapiga. Ghafla tu bana, kuna milipuko mikali kaanza kutokea katika lile jengo. Inaonekana kwamba kwa kuna hitilafu kubwa sana iliyosababishwa na jua tena. Mwamba ikabidi kurudi ndani ya kiwanda, akaanza kuwasaidia watu wote na kuwaficha katika Katika maeneo fulani vya mandaki. Hii inaonyesha kwamba baada ya mwamba kuweza kubadili hatima, mwisho wa siku mionzi ya jua ikawa inapiga dunia kila wakati. Namna ambavyo wafanyakazi walikuwa wakijificha chini ya meza, jamaa akaanza kujihisi mwenye hatia kwa sababu yeye ndo ameweza kubadilisha hatima na madhara haya yanawakuta watu. Akaona kuwa ni kama kumsaidia baba yake imeleta madhara makubwa zaidi kwa watu wengine. Mwamba akabaki amechanganyikiwa tu, ikabidi kurudi tena mwaka 2025 kuja kutazama nyumba yao. Anakuja kuiangalia nyumba yao, anakuta ni ya tofauti kabisa, ni mpangilio ulivyokaa tofauti kabisa, na ghafla tu akaja mwanamke mmoja humu ndani. Baadaye huyu mwanamke akawa anampima joto lake la mwili, akasema kwamba vipi, unaendeleaje? Akagundua kwamba huyu aliyepo mbele yake ni mama yake mzazi. Mwamba akaingia chumbani kwake, akachukua vile vifaa vyake vyote akaviweka katika eneo la bafu, kisha akawa anawasubiria wazazi wake kwa sababu anaamini atakwenda kukutana na babake na mamake, pia ataishi nao kwa wakati huu. Na baadaye Mwamba baada ya kuamka moja kwa moja akaenda kumsalimia mama yake, akimsaidia hata kuosha vyombo. Aisee, jamaa akawa anatabasamu sana kwa sasa hivi anaishi na wazazi wake. Yaani yuko katika mwaka huu huu ila ulioweza kubadilishwa hatima, ila yeye sasa hivi anaishi na wazazi wake, kwa yale matukio mengine yote yaliyokuwa yanaendelea hayapo tena. Kama Mwamba alivyokuwa anatamani katika maisha yake angeishi na babake, na ni kweli kabisa babake alikuwepo, na babake alikuwa na mawe vibaya mno, alikuwa anamcheki kidogo mwanae anaendeleaje, kisha akawa anapanda gari ya samani ndefu. Hasa Mwamba kushtukia kwamba amezaliwa katika familia ya kidoni vibaya mno, akaja kushtuka kwamba utajiri wa babake umesababishwa na nini. Alikuja kugundua kwamba baada ya ile zoruba ya jua kuweza kutokea, babake alikuja kugundua kiwanda cha kuzuia mionzi ya jua. Yaani hichi kiwanda kilikuwa kinazalisha mafuta ambayo ukijipaka angalau unakupa uko salama kutokea kwenye mionzi ya jua. Kwa hiyo babake alikuwa na hela mingi. Kwa hiyo Mwamba ndo akaja kugundua kwamba utajiri wote wa babake umesababishwa na ile mionzi kuweza kuipiga dunia. Da, jamaa ikabidi kuingia katika kompyuta na kuanza kugugo juu ya ile protection ambayo ilikupogi mwanzoni, ambayo wanasayansi walikuwa wanahangaika sana kuitengeneza. Je, ipo au haipo? Akagundua kwa sasa hivi haipo kabisa. Asa Mwamba baada ya kutoka kuogelea, kumbuka anaishi maisha ya kidoni kweli. Sasa yule kaka jambazi bana, huku ndio mfanyakazi wa baba yake wa karibu kabisa yani. Yaani kaka jambazi ana tabia nzuri na anaaminika zaidi na babake, tena ndio mtu wa karibu kabisa. Sasa Mwamba Seyang, kumbuka kwamba amwamini huyu jamaa kwa sababu katika dunia ya kipindi kile alikuwaga huyu jamaa ni jambazi. Japokuwa amerudi katika dunia ya kipindi kile kile ndio, ila sasa hivi huyu jamaa eti ni mfanyakazi mwaminifu, akaanza kumvizia vizia. Mwisho wa siku huyu jamaa akawa amemshtukia huyu jamaa kwamba anamvizia. Na Mwamba alipokuwa anamtazama huyu mzee ndo akakumbuka bidada Sebia, ikabidi kwenda kugungu katika mitandao ya kijamii Sebia. Akaja kugundua kwamba Sebia sasa hivi sio police officer kabisa. Sasa bidada atakuwa ni nani? Kuja kucheki mara mbili, bidada kumbe alikuwa ni mhudumu katika library fulani hivi, kwa hiyo yeye anasimamia uuzaji wa vitabu. Sasa Mwamba alipoweza kumkuta bidada Sebia akawa anamsalimia, lakini bidada alikuwa busy tu. Baadaye bidada alipoweza kufungua sura yake hivi bana we, bidada alikuwa na bonge la kovu ambalo lilisababishwa na ile mionzi mikali ya jua. Mwamba alisikitika sana kumuona bidada katika hali hii, lakini mbaya zaidi ni kwamba kumbe bidada mpaka alipata ububu, yani bidada alikuwa hawezi kuongea. Da, jamaa akapata huruma sana yani. Na kumbe wakati Mwamba kabla hata hajabadilisha mambo, bidada alikuwa anachonga sana, ni muongeaji vibaya mno, lakini sasa hivi baada ya kubadilisha mambo bana, bidada kumbe ni bubu, afu tena na sura ambayo imeunguaungua na mionzi mikali ya jua. Na mtu hapa linafikiria kwamba kumbe nikibadilisha hatima ex wangu anaweza kaisoma namba eti eh. Yaani wabongo ukifikiria tu swala la kubadilisha hatima washawafikiria ma ex wao. Eh bana, Mwamba akaanza kuona kwamba ni kama ana hatia hivi yani kubadilisha mambo. Jamaa alipoweza kurudi nyumbani ikabidi kwenda kwa Google kuangalia matokeo na athari mbaya zilizoweza kusababishwa na ile zoruba ya jua, ni mangapi na watu wangapi waliweza kuathirika zaidi. Mwamba alipogoogle alishangaa kuona kwamba nusu ya watu wote duniani walikuwa wamepata athari ya ile mionzi mikali ya jua na wengine wamepata ulemavu wa kudumu. Basi aligundua kwamba kwa kuwarudisha wazazi wake amesababisha athari kubwa sana duniani. Mwamba akatoka akawakumbatia wazazi wake kwa upendo sana. Wazazi wake wakawa wanamuuliza, wewe kuna shida gani? Alipowakumbatia akamwambia samanini, kisha akamini ile batani yake ya kusafiri mpaka mwaka 1997. Hasa akaamua yeye mwenyewe kwenda kuzuia kabisa ule mlipuko usiweze kutokea kwa kwenda kuminyaminya pale katika kompyuta, lakini ghafla tu baba yake wa kweli akawa amejitokeza na kuanza kumzuia akimwambia kwamba wewe unafanya nini katika hiyo mitambo? Mwamba akawa anajitambulisha kwa baba yake kwamba mimi ni mtoto wako Seya, nimekuja kuzuia hapa tukio hili baya lisiweze kutokea. Baba mtu akaanza kusema kwa nini unajitambulisha kwa jina la mwanangu? Akataka kuanza kumshambulia mwanae. Mwamba akafanikiwa kumfungia baba yake ili angalau aweze kupata muda mwingi zaidi wa kwenda kufanya setup pale ili kurudisha mfumo katika hali yake. Lakini ghafla tu mlinzi alikuwa amesikia zoruba huku ndani, moja kwa moja naye akawa ameingia ndani na kukuta kwamba mzee daktari ameweza kufungwa kwenye kiti, alafu huyu mgeni anataka kuchezea chezea kompyuta ambayo ni kitu cha muhimu sana hapo, pana usalama mkubwa unazingatiwa. Lakini bado baba mtu alikuwa anaendelea na fujo tu, bado anaendelea kutaka kumzuia mwanae asiweze kugusa chochote kile katika ile kompyuta, kwani ataharibu mfumo ambao unailinda dunia. Lakini dogo katika harakati za kujitetea akajikuta yeye mwenyewe ndo ameweza kumuua baba yake katika raundi hii. Mwamba akagundua kwamba hapa ni hatari zaidi kuendelea kubakia, kwani yule mlinzi alikuwa ameshuhudia tukio zima, aliogopa kweli kweli, akawa anaondoka nje kwenda kutoa taarifa. Jamaa akaanza kumkimbilia yule mzee kwamba asiende kutoa taarifa, ile alikuwa anafanya jitihada za kuweza kurekebisha mambo, ila kwa bahati mbaya ndio imeweza kutokea hali hiyo. Sasa mbaya zaidi, mtoto yule daktari kwa maana ya baba yake ndio akawa anakuja kwa wakati huo. Hapa ndo kale kasea kadogo, jamaa kakasukuma vibaya. Sasa Sasa Mwamba akiwa amechanganyikiwa haelewi nini atakwenda kukifanya, moja kwa moja tu akajikuta kwamba amemini ile mashine ya kuteleport na akajikuta amerudi katika dunia ya sasa hivi, na amerudi katika ule wakati ambao yule mwanamke wa miujiza alikuwa anamchoma sindano mama yake pale kitandani. Sasa ile anakuja kucheki mara mbili mbili ile sindano ambao mama yake alikuwa anachomwa, anagundua kwamba mama yake alikuwa anachoma vidonge vya vitamini bana. Mwamba akagundua kwamba kila anapojaribu kulizuia jambo fulani lisiweze kutokea, anakuwa ameharibu mtiririko wa mambo mengi sana katika maisha na vitu vingi sana vinakuwa vimeweza kuharibika. Sasa akawa anajiuliza ni kwamba amzuie huyu mwanamke kufanya jaribio lake analotaka kulifanya au tena. Akaanza kumwambia huyu mwanamke, nimejaribu kufanya mambo mengi lakini nimegundua naharibu vitu vingi sana, mimi nasafiri katika muda. Huyu mwanamke akamwambia kuwa kama unasafiri katika muda usije ukabadilisha jambo lolote ambalo lilitokeaga kabla. Hasa Mwamba amepewa onyo, lakini tayari mwenyewe alishamuua babake mwenyewe kwa mikono yake, na huyu mwanamke amesema kwamba kama utapata nafasi ya kusafiri kwenda katika wakati wowote ule unatakiwa kuacha mambo kama yalivyokuwa, hutakiwi kubadilisha hata kitu kimoja, na yeye tayari alishabadilisha kitu. Itakuwaje katika episode inayokuja? Kumbuka nguvu hii ya kutuma kazi nyingi kwa siku ya leo imeletwa na mdhamini wetu ambaye yuko hapo katika ukurasa wa kusubscribe aliyetuwezesha mpaka dakika hii tunaipeleka kazi hii mpaka finali. Hii ni Bandika Bandua ambayo ameweza kusababisha. Hakikisha kwamba unagusa alama ya kusubscribe katika chaneli yake. Ni rahisi tu, kama bado hujasubscribe katika chaneli yake basi unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, kisha zitajitokeza chaneli mbili. Utaenda kwenye chaneli ya chini hapo utagusa alama ya kusubscribe, utakuwa umemsupport sana mtu aliyetupa nguvu ya kuweza kuziporomosha mpaka kufikia hapa. Na bado mdhamini anasema kazi iendelee mpaka fainali, na dude tunaipeleka mpaka fainali siku ya leo. Hakikisha unabakia na sisi.